Asifiwe. Basi kama tunafurahi kwa kupepea Yesu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, tunashukuru Mungu kwa hapa, maana Mungu ni mkuu. Mungu anajua sababu ya wewe kuwa mahali hapa. Ndio, ni siku nzuri, ni siku ya furaha, siku yenye neema ambayo Mungu ametupa. Acha tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango ule wa 5 verse ya kwanza hadi verse ya 3. The book of Second Kings chapter 5 verse 1 to 3. Mungu ana kusudi na wewe kwa siku ya leo, kuonekana hapa kwa siku hii ya leo, maana umechagua nafasi nzuri ili kwamba uweze kusikia nini Mungu atazungumza katika maisha yako kwa siku ya leo. Biblia inasema hivi, Wafalme wa Pili ule mlango wa 5 verse ya kwanza hadi verse ya 3. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, na Washami walipokuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Verse ya 3, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maneno ambayo nataka tuzungumze hapa kwa huu muda. Ni maneno ambayo tunazoea kuyasikia, ni maneno ambayo tumesha kuyasikia, na haya yatakwenda kutusaidia katika huu muda ambao tuko mahali hapa. Kuna neno ambalo linasema Mungu anaweza kukutumia kwa kutimiza kusudi lake. Hilo ndilo somo nataka tuzungumze kwa huu muda. Yaani Mungu anaweza kukutumia kwa kutimiza kusudi lake. Maana Mungu anakuwa na vitu vingi ambavyo anavifanya. Mungu anakuwa na njia nyingi ambazo anazifanya kwa mwanadamu. Anakuwa na namna zake ambazo anatumia mwanadamu ili kwamba aweze kutimiza kusudi lake. Na katika hizi kusudi Mungu anaweza kutumia mtu, Mungu anaweza kutumia sijui mnyama, anaweza kutumia sijui mti, anaweza kutumia sijui kila ambacho anakipenda, anaweza kukitumia kwa vile yeye anataka. Sema amen.
Amen.
Sema Mungu ana uwezo wa kutumia kila kitu ambacho anakiona kwa kusudi lake. Katika shamba la Edeni tunaona Mungu alipomuumba mtu, yani alikuwa na kusudi na ule mtu. Mungu alimuumba mwanadamu ili kwamba mwanadamu au afanye vitu fulani katika ulimwengu.
Mwanadamu hakuja duniani hivi hivi, lakini mwanadamu aliumbwa ni kwa kusudi la Mungu. Mungu alimuweka ili kwamba aweze kufanya vitu fulani ambavyo vitapendeza na ili kwamba utukufu wa Mungu uweze kumrudilia yeye. Mungu ana njia tofauti. Yaani Mungu anafanya kila kitu anachokipenda, yeye anakifanya. Akisema hiki kiwe na kinakuwa, kama vile alivyosema kwa neno, kila kitu kikafanyika. Na pia Mungu anakuwa na uwezo wa kufanya kila kitu kwa mpango wake. Hakuna kitu ambacho kiliumbwa na Mungu ambacho hakikufanyika kwa mpango wa Mungu. Kila kitu kilifanyika kwa mpango wa Mungu. Maana alisema milima iwe, alikuwa na kusudi na milima. Akasema wanyama wawe, akawa na kusudi na wanyama. Na akasema mwanadamu awe, akamuumba kwa mfano wake, kwa sababu alikuwa na kusudi na mwanadamu. Amen.
Amen.
Hiki kitabu cha Wafalme wa Pili kinaonyesha habari za mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Naamani. Huyu Naamani Biblia inamtaja kwamba alikuwa mtu hodari, alikuwa mtu shujaa, alikuwa mtu mwenye nguvu, alikuwa anasimamia jeshi katika nchi ya Shamu. Na nchi ya Shamu hapo zamani, kwa leo ni nchi ya Syria. Tunasikia Syria, Syria kwa leo ilikuwa inaitwa Shamu hapo kale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamani alikuwa jemadari wa kikosi cha Shamu. Biblia inamshuhudia alikuwa mtu hodari sana, na ikasema tena alikuwa anaheshimiwa sana kwa mkono wa Mungu. Kwa kupitia huyu Naamani, Mungu aliwapa Washamu uwezo, aliwapa Washamu nguvu ya kuweza kupigana vita na wakaweza kushinda vile vita, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na huyu Naamani. Amen. Amen.
Amen.
Sasa kama vilifika hivi, ina maana kwamba huyu mtumishi Naamani alikuja kwa kusudi fulani, ili kwamba aonekane ulimwenguni kwa kusudi fulani. Alikuwa na nguvu, alikuwa na sifa zake, walikuwa wanamuogopa sana. Hata huyu mfalme wa Shamu alikuwa anamtumainia huyu Naamani, maana alikuwa kamanda mkubwa sana, alikuwa shujaa mzuri sana. Wakati anaenda kwenye vita alikuwa anaonekana mtu mwenye hodari ambaye wanamwaminia katika vita. Biblia inasema kwa versi ya kwanza kwa mwisho, inasema ingawaje alikuwa na sifa hizi zote nzuri, ingawaje watu walikuwa wanamsifia, wewe ni mtu mzuri, wewe unapigana vita vizuri, wewe unaheshimiwa vizuri, sijui wewe uko na umbo nzuri, lakini alikuwa na ukoma. Bwana tume sana.
Roma.
Amen. Ina maana unaweza kusifiwa, unaweza kutapiwa, unaweza kuambiwa wewe ni mtu mashuhuri, unaweza sijui kuwekewa sijui wanatandaza vitambaa chini na unapita kama unakuwa na heshima, au unaweza kuwa rais wa nchi fulani. Lakini Naamani kwa heshima na kwa kuheshimiwa kwake, kwa sifa alikuwa nazo, lakini alikuwa na disease. Bwana tume sana. Alikuwa na ukoma. Na ukoma huu ukichunguza vizuri wa Israeli ama watu wa kale, kama mtu anakuwa na ukoma ni mtu mwenye yaani wanamkamata kama iko karatasi, ni mtu wa kudharauliwa sana, mtu ambaye hata kaa pamoja na watu wengine, ni mtu mwenye kutupiliwa kule nje ya mji, anaenda ikala kule, yani wanamwisolate kule kule yeye mwenyewe, kwa sababu asije kaambukiza watu wengine. Mungu atuombe sana.
Amen.
Ni kama mtu mwenye uko na corona, tuseme kwa leo. Amen. Yaani ukoma walikuwa wanachukua ni ugonjwa hatari, tena ugonjwa mbaya sana wa kuambukiza. Ndio maana wakamtupilia huko nje. Mwenye alikuwa na ukoma walimweka kule mbali. Lakini kwa sababu Naamani alikuwa jemadari, alikuwa shujaa, Alikuwa anategemewa, lakini hawakumweka kule mbali. Walijua tukimbeba huku sasa tutapigwa vita huku, vitu vitaenda vibaya. Wakamfanya ye wakadeliberate, yani wakamuonea tu hivyo akae tu vile. Lakini ingawaje alikuwa na zile sifa zote, lakini alikuwa na ukoma. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Ukoma ni kitu kibaya. Ukoma ni mfano wa dhambi, ni mfano wa vitu vibaya ambavyo vinaweza kutokea mtu ili kwamba asiweze kujitambua katika hali yoyote. Na Biblia inaonyesha Waisraeli, Washami walikwenda wakafanya vita pamoja na nchi ya Israeli. Washami, Syria iliondoka ikapigana na Waisraeli. Na Biblia inasema tena kwamba wakati walipigana vita kule, hawa Washami walijichukulia mateka binti mmoja. Huyu binti wakamchukua mateka wakamleta katika nchi ya Syria, nchi ya Sham. Wakati walimbeba kule, wakamweka ndani ya nyumba ya huyu jemadari Naaman. Na Biblia inasema tena kwamba huyu binti alianza kumhudumia huyu mke wa Naaman. Yaani huyu binti alikuwa house girl, alikuwa mfanyakazi katika nyumba ya huyu Naaman. Amen. Hapo ndo tunataka tuzungumze juu ya huyu dada. Nasema Mungu ana uwezo yani wa kufanya kila kitu ndani yako kwa kusudi lake, ili kwamba utukufu wa Mungu uweze kumrudilia yeye. Sasa huyu dada akajikuta anachukuliwa mateka na hili jeshi la Shami ambalo lilikuwa linaongozwa na huyu Naaman. Akajikuta ameingia katika nchi ya Syria, anajikuta amekuwa mkimbizi, anajikuta ameingia katika utumwa katika hii nyumba ya Naaman. Anaanza kufanya kazi ya nyumbani, wanamchukua pale kwa sababu alikuwa anajua sheria za Israeli, alikuwa anajua kwamba hapa kwenye niko sio kwetu, malgre niko hapa, lakini najua hapa niko kwenye utumwa, niko hapa natumikishwa, lakini kwetu ni kule Israeli. Amen, amen.
Amen. Amen.
Huyu dada kabakia muda mrefu yuko anafanya kazi ya jikoni, yuko anasaidia mke wa Naaman, lakini Naaman alikuwa mwenye ukoma. Ingawaje alikuwa na sifa nzuri, ingawaje alikuwa anaheshimiwa na kutapeliwa kule nje, lakini ndani alikuwa na ukoma. Hata kama angevala suti nzuri, hata kama angevala sijui kiatu kizuri, hata kama angejipodoa afanye makeup ya namna gani, lakini ndani yake alikuwa na ukoma. Huyu binti akatumika kazi, lakini siku moja, sababu Mungu ni mkuu na Mungu anakuwa na muda wake wa kutumika na wanadamu, anakuwa na muda wake. Kila kitu kinakuwa na kusudi. Kila mtu Mungu alimpangia muda wake, alimpangia wewe njia yako ni hii, wewe utafanikiwa mwa hii njia, sijui utaenda hivi, utafanikiwa huku, usiende huku, pita huku. Kila mtu anakuwa na njia yake ya kufanikiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Siku moja huyu binti baada ya kuona hali jinsi naenda ndani ya ile nyumba ya huyu Naamani, akaangalia sifa zote ambazo wanampa huyu Naamani, akaangalia jinsi wanamheshimu huyu Naamani, akaangalia jinsi Naamani iko anafanya vitu vikubwa, lakini ana tatizo la ukoma. Na yeye alijua huu ukoma kwamba ni ugonjwa mbaya sana, na yeye akasema laiti, moyoni akasema laiti huyu bwana wangu, laiti huyu Naamani angelikuwa karibu na mtumishi wa Mungu Elisha, au angeonana na mtumishi wa Mungu Elisha, najua huu ugonjwa wake ungekwenda kupona. Bwana tubariki sana.
Amen.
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 Sasa huyu dada naye hakuwa anajua kwamba kusudi la Mungu kwake kumleta pale, kwamba ili kwamba huyu Naamani aweze kupona. Hakuwa anajua nini. Amen. Ndio maana nasema Mungu ana uwezo wa kukutumia kwa kusudi lake.
Amen.
Ana uwezo, ana njia yake ya kukutumia. Wewe hauwezi kujijua kwamba, hauwezi kujua kwamba kuwa kwangu hapa ulimwenguni nimekuja kufanya nini. Labda hauwezi kujijua, lakini Mungu yeye anajua mwanzo mpaka mwisho na vyenye utakwenda kuvifanya. Amen.
Amen.
Sasa huyu binti akajisikia ndani ya roho yake, akajisikia kwamba mko mwenyewe kwenye security sana. Akasema laiti bwana wangu huyu Naamani Angekutanana na mtumishi wa Mungu Elisha, huu ugonjwa ni kama kafunza, ni kama tu katu kadogo sana, angepita na pona. Huyu dada akaenda kaambia mke wa Naamani. Mke wa Naamani kusikia ile jambo. Sasa angekutanana na mtumishi wa Mungu Elisha na huu ugonjwa ungepona. Directly ujumbe ukaenda mpaka kwa mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu aliposikia kwamba kuna mtu ambaye ana dawa ya kuweza kumtibu huyu Naamani ili kwamba Naamani aweze kuwa mzima. Message inatoka wapi? Inatoka kwa huyu binti. Amen.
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 Huyu binti alikuwa anamjua mtumishi wa Mungu Elia vizuri sana. Alijua Elisha jinsi alikwenda kumtumikia Mungu. Alijua Elisha jinsi alifanya miujiza. Alijua Elisha jinsi alikuwa anatumikishwa na Mungu. Akasema Elisha angekutanana na huyu Naamani, huu ugonjwa ungepona. Wakati walisikia vile, basi mfalme wa Shamu aliposikia message ile kwamba kuna mtu ambaye yuko Yerusalemu kule Israeli katika mji wa Samaria, akatuma akaandika barua akasema, chukueni waraka huu mshuke mpaka kule Samaria Israeli, mbebe mfalme wa Israeli, mwambie kwamba aweze kumponya huyu Naamani ukoma wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu mfalme wa Shamu hakuelewa nini kinaendelea, hakuelewa. Lakini alijua kwamba mfalme wa Israeli ndiye ana uwezo wa kuweza kumponya huyu Naamani. Akamwandikia barua mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alipoona wageni wanafika, anaona barua titi titi, anaanza anasoma. Sasa roho yake ikapanda. Akasema huyu mtu, huyu mfalme wa Shamu, mfalme wa Syria, kwa nini ananiandikia barua hii? Anataka tena kuleta magomvi nani? Anataka tena kunigombanisha. Hasira ya huyu mfalme wa Israeli ikapanda. Wakati ilipanda, huyu mfalme akatamani kwamba andae majeshi ili kwamba aende kupiganisha tena Syria, apiganishe hili taifa la Shamu. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu na alikuwa na lengo na huyu Naamani, alikuwa na vizia kwamba hii nafsi ya Naamani iweze kupona. Amen.
Amen.
Kupitia wapi? Kupitia huyu mdada mdogo sana, mtu mwenye kudharauliwa sana, mwenye kudharauliwa. Ni kama mtumishi simple, iko anafanya tu na sura na sahani, walimkamata tu mateka, wakamwingiza ndani ya nyumba. Yeye hana habari, yeye alitosha tu meseji, kuna mtu anaweza kumponya. Point hilo tu. Watu wanaanza kuhangaika hangaika kule, tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini. Amen.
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 Mfalme wa Israeli akasikia hasira kubwa sana alipoandaa majeshi. Wakati Elisha alisikia kwamba mfalme anataka kwenda kupiganisha tena Syria, ndipo akatuma watu akamwambia, waiteni wale watu, mwambieni mfalme aache kufanya kitu kibaya sana kwa ajili ya taifa la Shamu. Ndipo wale watu wakaja kwa mfalme, wakaja kwa huyu nabii wa Mungu Elisha. Wakati walifika pale wakaulizana, ni nini mnataka? Mnakuja kufanya nini? Kisha huyu mfalme waliposikia message ya huyu nabii wa Mungu, kwa sababu ukiangalia vizuri wafalme zamani walikuwa wanatumikishwa kwa kuongozwa na Mungu. Yaani walikuwa na manabii ambao walikuwa wanawaambia msifanye hivi, fanya hiki, fanya hivi. Yaani manabii walikuwa wanatumika pamoja na wafalme. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Elisha alijulikana sana. Chini alikuwa anafanya, alikuwa anaenda anaambia mfalme itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mfalme naye anasikia, kumbe ndio hivi, basi anafanya hivi, anarekebisha vitu na vitu vinaenda vizuri. Ndio ilikuwa kazi ya manabii. Haleluya. Lakini wanabii wa leo shakuwa tofauti sana, na marais wa leo shakuwa tofauti sana. Wengine hawasikii tena manabii, wengine hawasikii, wanafanya vile ambavyo wanapenda. Elisha alipowaambia wale watu, akawaambia hivi, mnataka nini? Wale watu wakasema, mfalme wa Shamu anayo waraka huu au ana barua hii kwamba kuna mtumishi ambaye yuko mahali hapa ana uwezo wa kuweza kumponyesha huyu Naamani ukoma wake. Bwana tubariki sana.
Amen. Biblia inasema hivi, Elisha hakuonana face to face pamoja na Naamani. Elisha hakuonana na wale wajumbe ambao walikuja kutoka Shamu. Ilibidi wale wageni walibaki kwenye nyuma ya upango, yani kwenye fence nyuma. Elisha akatuma mwingine mtumishi. Amen. Amen. Elisha akatuma mwingine mtumishi ambaye alikuwa ndani ya ile lupango ya Elisha. Akamwambia uende mwambie Naamani hivi. Umwambie hivi. Aende nyumbani, aende aoge mara 7 na ndipo ukoma wake utakwenda kuisha. Hikyo tu. Haleluya. Kakitu kadogo tu ni neno. Waambie Naamani aende aoge Yorodani mara 7, fanye tip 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 mara 7, na baadaye ile ukoma itapita naisha. Na kisha ule mtume wakati alienda akamwambia Naamani, akamwambia Elisha anasema hivi, dawa yako uende uoge ndani ya mto Yorodani, uingie deep mara 7 na baadaye ukoma wako utaisha. Nasema Mungu ana uwezo kukutumia kwa kusudi lake. Amen. Amen. Ana uwezo. Naamani aliposikia ujumbe huo, sikia, akakasirika sana, roho yake ikapanda sana. Akasema, je, kule kwetu kule Sham, kule Syria, je, hapana miji mizuri? Tuna miji ya Efrata, tuna Laban, tuna miji mizuri sana. Jua nyange niambia niende nioge mwa ile maji. Tuna visima vizuri sana. Jua nyange niambia niende nioge mkile kisima. Ananiambia niende Yorodani, vile maji ya uchafu, ni maji yenyewe ya takataka. Mimi kama mimi sitaenda. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Haleluya. Nasema Mungu ana kusudi na Mungu anakuwa na shabaha ya wewe kuonekana hapa. Naamani akakataa, akaasi ujumbe, akasema mimi kama mimi siwezi kwenda oga mbele maji ya uchafu. Lakini namwambia hiyo ndio dawa. Hiyo ndio dawa. Sasa wengine wanakuwa wanagonjwa, namwambia kichwa ndogo kinauma, wanamwambia uende ukamate chloroquine au uende ukamate sijui Nurofen, uende ukamate dawa, kunywa tena ile maji ya aloe vera, ukunywe ile maji. Yeah, aloe vera inakuwa mchungu sana, mimi sitakunywa hiyo. Unapenda nini sasa? Amen. Hiyo ndiyo dawa. Wanakuambia dawa ni kunywa aloe vera. Hata kama vinakuwa vya uchungu, kunywa tu ndio dawa na utasikia salama. Naamani akakataa. Naamani akarudia kutoka Israeli, anakuwa na visirani vikubwa sana mpaka nchi ya Shamu. Anaenda nyumbani analala, anaenda nyumbani na anafikiri mambo mengi sana. Anaanza kukasirika na kuanza kutayarisha labda afanye njama arudie tena Israeli kupigana na Israeli. Wakati anatulia, message ikafika, wale watumishi wengine wakaja wakamwambia, sasa Naamani, sasa bangekuambia sijui ufanye hiki na hiki, je, haungefanya? Bangekuambia sijui ufanye hivi na hivi, haungefanya? Sasa kwa sababu nakwambia tu uende kuoga tu maji tu basi, unakataa. Sasa unataka nini? Wakamsii, wakamsii, wakamsii mpaka afika kipindi cha kukubali, akaenda ndani ya maji. Amen. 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 Kaenda. Kati alifika pale, akasema hii ndio Yordani, hii ndio Yordani. Hapa ndio kwenye ndapona hapa. Ni hapa. Umesema ingia ndani ya maji mara 7. Ingia. Naamani na heshima yake alijisikia mimi siwezi kuingia ndani ya hii maji machafu. Lakini nasema Mungu ana kusudi, ana uwezo wa kukutumia kwa kusudi lake. Ana uwezo. Ingia. Naamani akasema, wakamkamata mtama, ingia tu, ingia tu, ingia tu. Naamani akaingia tip mara ya kwanza, akatoka. Mara ya pili akatoka, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Akasema hapana, hapana. Hapana, mlinidanganya. Mbona bado sijaona kitu? Hakuna kitu, hakuna changement, hakuna change. Akamwambia ingia mara 6. Naamani akaingia mara 6, akatoka vile vile. Mawazo kakuya, labda ni chede toka mlinidanganya sijui nini na nini. Ni hivi watu wengi kwa leo.
Mungu ana kusudi mpaka ufikie destiny, mwisho. Na ndio maana Biblia inasema kwamba heri watakaovumilia hata mwisho, hao ndio watakwenda kuokoka.
Amen.
Kama haufikii mwisho, hauwezi kuona majibu yako. Hapana, hauwezi kuona. Amen.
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 Kama haufikii mwisho, ni kama vile mama anataka kuzaa, kama hajajisikia yale machungu ya mwisho, hawezi kuzaa. Wanamwambia mama, jikaze, jipe moyo, maana unataka kuzaa. Mama anapojisikia vile anasema ndio hivyo, anajikaza, anasukuma na mtoto anaonekana. Amen.
Amen.
Na utakapovumilia hata mwisho, ndipo utakwenda kuona mafanikio yako na majibu yako.
Amen.
Naamani aliposikia vile akasema basi acha niende tu hivyo, akaingia deep, akapunyia mara saba. Biblia inashuhudia mwili wake ukawa kama mtoto mchanga. Sema amen.
Amen.
Ngozi yake ikawa laini kama ya bebe mwenye kuzaliwa. Nini? Alikwenda kutii na kusikia nini Mungu alikwenda kuzungumza. Nasema hivi, Mungu ana uwezo kukutumia kwa kutimiza kusudi lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipitia huyu binti. Mungu alipitia huyu binti ili kwamba huyu Naamani aweze kupona. Na ni vitu vingi na wewe katika ulimwengu huu Mungu anataka akutumie. Mungu anataka akutumie ili kwamba aweze kuhitimisha ili kusudi lake liweze kufanyika. Kuna vitu Mungu anataka pitie weye ili kwamba kazi za Mungu ziweze kudhihirishwa. Anataka afanye kitu fulani katika maisha yako. Je, uko ready? Amen. Naamani alikuwa anaheshimiwa sana. Ni mfano wa watu wa leo ambao tunakuwa nao siku za leo. Siku ambazo tunaishi ni siku ngumu, tena za hatari, tena mbaya sana. Watu wanapenda sifa za yulu. Watu wanapenda waitwe majina fulani. Watu wanapendwa, yani wanapenda wawatape sijui namna ya ajabu sana. Kama sio mimi, kama siko, hakuna kitu ambacho kitafanyika. Angalia, hawatafanya chochote. Ndiyo hali ya kizazi hiki. Watu wengi ni wanamani, hawapendi kushuka chini, hawapendi Mungu awatumie kwa kusudi lake, ili kwamba Mungu aweze kutimiza mpango wake. Haleluya.
Amen.
Lakini ukijitia ngangari, ukijitia yulu kwamba mimi ninaviweza, hakuna mtu mwingine, ni mie tu, utakuwa Naamani na hautafanya kitu. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Lakini neno la Mungu linasema kwamba nyenyekea na ushuke chini ili kwamba Mungu aweze kukuinua kwa wakati wake. Yaani kusudi Naamani apone ilimubidi Mungu alete binti huyo katika ule utumwa. Ilibidi must Mungu atoshe yule binti kule Israeli, wamchukue mateka, kisha akuye Shamu na akuye kutoa message. Aseme tu, ile kusema tu mtumishi wa Mungu angekuwa hapa angepona. Ni vitu vingi na sisi tunakuwa tunavisema. Unaviona kuna mtu fulani anataka sijui ana shida fulani, anasema najua ungekuwa ile dawa fulani ingekuwa hapa huyu mtu angepona. Kuna kwa watu wengine wanafanya vile. Ukishasema tu vile mwenyewe anasikia, kumbe dawa fulani linaweza kusaidia hiki kitu. Kumbe neno hili linaweza kusaidia hiki kitu. Kumbe huyu mwanafunzi anaweza kujifunza hivi vitu vinamsaidia katika sijui theme fulani au katika branch fulani. Ndio hivyo inakuwa. Sasa kitu kenye mtu anasema, unakisema ni kama vile na udhaifu, lakini kumbe kiko kinasaidia watu wengine. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna kuwa mizali moja nasema ya Kifuliru kwamba mtoto mwenye akili anakuwa anasikiaga mfujo.
Yep.
Wakati niko nasema fujo, wengine niko nasema sijui, wengine niko nasema analogota buwili butatu, anasema kumbe ndio hivi, kumbe ndio hivi, anasema nifanye hivi. Na ndio maana kama mtu anataka kwenda mbinguni ni wazi ashike mashauri ya Biblia. Sasa Naamani kupata kupona ilikuwa ni kwamba yani huyu binti aonekane hapa Na ndio maana alikwenda kuleta uponyaji ili kwamba Mungu atimize au atii hii sauti ya huyu dada jinsi ilikwenda kusema. Matumizi, yani kama kuna vitu ambavyo watu wanavifanya katika ulimwengu huu, mtu anaweza kufanya kitu lakini kumbe hajui chenye iko anafanya. Lakini kama ni mtu wa Mungu, mjakazi wa Mungu, sijui unaenda mbinguni, usikubali sifa za hapa chini ya jua. Sifa za hapa chini ya jua zitaisha, lakini kama utajitakia kuwa chini, ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, utakwenda kuona makuu ya Mungu na muujiza wa Mungu. Acha Mungu akuinue kwa wakati wake, maana anakusudi na wewe. Anahitaji kwamba uweze kuona mkono wake ili kwamba uweze kufanya vitu vya ajabu katika maisha yako. Yaani Naamani alikuwa na sifa zote, lakini alikuwa na ugonjwa. Unaweza kuwa una sifa zozote zile, wanakuita majina ya kila namna, lakini kumbe unakuwa na ugonjwa fulani, na huo ugonjwa hauwezi kusaidia jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kutembea ila umekufa. Unaweza kuwa unatembea lakini unakufa. Kwa mfano, kuimba, unaweza kuwa uko naimba sijui kwaya, unaweza kuwa uko mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa uko nabii, unaweza kuwa sijui uko wa hali yoyote ile, unakuwa na huduma, unafanya huduma yoyote ile, lakini kumbe umeoza, umekufa. Amen.
Amen.
Unatembea, wanaona unavaa vizuri, sijui una cheni vizuri sana, lakini kumbe ndani unaoza. Unaoza. Naamani alikuwa anaonekana nje vizuri, lakini ndani alikuwa anaoza ukoma. Ukoma haukuwa unaonekana nje. Haukuwa unaonekana. Sababu alikuwa anaufunga kabisa, anavaa vizuri sana, anavaa vizuri. Lakini ndani alikuwa na maumivu. Na ndio maana Biblia inasema wengi watakuja kuniambia, Bwana, Bwana, mbona tulifanya unabii, tulikuwa watumishi, tulitoa mapepo, sijui tuliombea wagonjwa, sijui tulifanya miujiza, sijui tulijengesha makanisa, sijui tulifungulisha vijiji na vijiji, sijui tuliitwa warevera pastor, sijui tulikuwa mabishop au tuliitwa manabii. Lakini Yesu atasema ondokeni, siwajui. Maana nje mlikuwa mnaonekana wanama ni wazuri wazuri, lakini ndani kumbe mko na ukoma. Amen.
Amen.
Acha nikwambie hivi kwamba Mungu anajua sababu au Mungu anajua kwa nini wewe uko vile. Yaani wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa maana. Na Mungu haangalii kwamba wewe uko hivi, haangalii hivi. Sasa mimi niko hivi, haangalii. Kuna wengine wachezaji wa mpira walishakabakilia tu kwamba yule ni mchezaji mzuri sana. Walishakabakia tu majina. Sasa muingize sasa ndani ya uwanja. Maswata ndo za mingi. Kuanguka ndo sisema. Tanzania kama angali vile vile, kumbe alishaka spire zamani. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Wengine wangali wanajiita watumishi, lakini kumbe Mungu haangalii tena ule utumishi. Wamekwisha ku expire. Yaani hawana tena ile kuitwa Mungu hawajui tena. Ndio hivyo inakuwa. Lakini basi uonekane kuwa mtu mzuri, sikia message, sikia neno. Maana hili neno ndilo lilikwenda kumponyesha huyu Naamani. Naamani alisikia neno, ni neno tu, kaneno kadogo, kadogo tu, kwamba laiti huyu Naamani angelikuwa karibu na mtumishi wa Mungu Elisha, huu ugonjwa ungepona. Hapo ka message tu, ka sentence ndio kenye kalituma Naamani anapona. Hapo ka sentence. Na Biblia inasema kwamba neno alikuwa kwa Mungu, neno alifanyika mwili, yani kila kitu kiliumbwa kwa lile neno ambalo Mungu alisema, na kila kitu kikafanyika kwa sababu ya neno. Yaani neno lina nguvu. Neno linalotoka katika kinywa chako, angalia ni neno gani. Je, hili neno litaponyesha taifa au hili neno litakwenda kuangamiza taifa? Maana Kristo tunazitumia ambazo hazina kusudi la Mungu. Amen. Kuna sentensi zingine hazina kusudi la Mungu. Sentensi zingine ni za kuumiza. Sentensi zingine ni za kurudisha wengine nyuma. Unakaa uko unatosha maneno, hayo maneno ni ya kuumiza, ya kukwaza watu wengine. Uliosema utoe maneno ambayo itakwenda kumponyesha Naamani, unatoa maneno ya kwenda kumwangamiza Naamani. Mungu atuombe sana. Maana wengi ni wagonjwa, wanatamani sentence nzuri, maneno mazuri yatatoka ndani ya kinywa chako ili kwamba waweze kupata wokovu. Niseme hivi, kama nilisema Mungu ana uwezo, ana namna nyingi za kutumia ya waliotumiwa na Mungu kwa njia tofauti. Yaani ukisoma kitabu cha Esther utakutanisha huyu dada naye alitumiwa na Mungu. Mungu alimpitia yeye, taifa la Israeli wakapata kupona. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo, hizi habari za Musa katika kitabu cha Kutoka, vile vile Mungu alimtumia Musa na Mungu akamtumia Yusufu, Mungu akatumia Danieli. Hawa watu na Mungu aliwatumia. Ni kama vile Mungu na wewe anaweza kukutumia kwa ajili ya kazi zake ili kwamba uweze kuponya taifa. Sema Mungu ana uwezo wa kutumia kila kitu anachokipenda. Ukisoma Biblia inasema wakati wa Eliya Mungu alitumia kunguru, wakaja wakamhudumia huyu Eliya akapata chakula. Amen. Mungu anaweza kutumia kila kitu. Musa yuko jangwani analisha kondoo. Sasa Mungu anatumia kijiti, moto unaanza kuwaka moto na sauti inatoka kule, Musa, vua viatu vyako, nataka nikutumie hivi na hivi na hivi. Mungu anatumia kijiti. Kumbuka wakati Balaki anataka kwenda kuliangamiza taifa la Mungu. Sasa Mungu anamtumia punda, punda anaanza kuzungumza wakati Balaamu yuko kwenye punda. Sasa punda anaanza kuzungumza. Yaani Mungu ana uwezo wa kutumikisha kila kitu ambacho anakipenda. Sasa wewe mwanadamu je, ambao umeumbwa kwa mfano wake? Amen. Kwa mwisho niseme hivi kwamba Mungu ana uwezo kukutumia kwa kusudi lake. Ana uwezo. Yaani uwe hembo, ushuke chini, uwe tayari kwa jambo lolote lile ili kwamba Mungu aweze kukutumia. Basi Mungu atubariki. Tusimame tuombe Mungu pamoja. Nataka tuombe Mungu pamoja. Oh, mama kumama yawe. Kama uko tayari nataka tuombe Mungu pamoja. Kumama kumama yawe. Kumama kolona. Oh, yozaliza. Kumama kolona. Oh, yozaliza. Kumama kolona. Kama uko tayari unaweza kusimama tuombe Mungu. Nyosha kidole chako tuombe Mungu pamoja. Maana Mungu ana uwezo, Mungu ana kusudi na wewe. Mungu anakutaka, Mungu anataka kwamba uweze kumtumikia. Kupitia wewe watu wengine waweze kupata msaada. Kuna wengine misaada wanahitaji, lakini wewe hauwafikishi ile misaada. Mungu anakutamani, Mungu anakutaka. Nani anataka tuombe Mungu? Kumama, kumama yawe. Kama huko simama. Kumama, kumama yawe. Yawe kumama kolona. Oh, yozaliza. Kumama kolona. Oh, yozaliza. Kumama kolona. Basi tuombe Mungu pamoja, mwambie Mungu kwa wakati huu, kwa sababu Mungu anakuwa na kusudi na wewe, aweze kukutumia kwa wakati ule umeshataka. Bwana asifiwe sana. Karibu tuombe Mungu. Jehova Mungu uliye mbingu, uliyeumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa siku ya leo kutupa kibali na neema kuonekana mahali hapa. Utuonekanie Yesu, linda kanisa lako, Linda huyu baba, huyu mama amesikia ujumbe huu, mpe nguvu, mpe uwezo. Tumekubali Yesu tutumie kwa sababu na kusudi na maisha yetu, kama vile ulivyomtumia huyu binti ambaye alitoka katika utumwa akabaki katika nyumba ya Naamani, lakini wewe ulikuwa na kusudi kubwa kwa ajili ya huyu binti. Haikukuwa kwamba aje akae katika nyumba hii, haikukuwa kwamba aje katika utumwa bure, lakini ulikuwa na mission pamoja na huyu binti kupitia neno ili kwamba huyu mtumishi Naamani aweze kubadilika. Lakini watu wengi kwa leo Bwana, maisha yao yamekuwa machafu sana. Watu wengi kwa leo wamejaa magonjwa ya hatari, wamejaa dhambi za kila namna. Lakini Yesu, wanatamani message, wanatamani ujumbe uweze kuwafikia ili kwamba waweze kubadilika na waweze kuwa wazima na magonjwa yaweze kupona katika jina la Yesu aliye hai. Linda kanisa lako Baba, utusaidie, utupe nguvu ili kwamba tuweze kuendelea pamoja na wewe. Asante kwa neema yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sote tuseme amen.
Amen.
Basi Mungu awabariki. Amen.
Amen. Bwana Yesu.